Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Taasisi ya BAKWATA mkoani Morogoro imemsimamisha katibu wa ofisi hiyo ya BAKWATA mkoani humo kwa tuhuma mbalimbali. Mtazamaji wa Zainab Online TV, kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe ili tuendelee kwenda sambamba zaidi. Leo na kusogezea kutoka huko mkoani Morogoro. Taasisi ya BAKWATA mkoani Morogoro imemsimamisha mmoja kati ya makatibu kutoka katika ofisi hiyo ya BAKWATA mkoani humo kwa tuhuma mbalimbali ambazo hazijaainishwa. Akizungumza na MUM TV, Shekhe wa Morogoro Sheikh Twaha Kilango amesema kuwa kikao kilichofanyika ni kwa ajili ya kupokea ripoti kutoka katika kikao cha mashehe kilichofanyika kwa ajili ya kumsimamisha kiongozi huyo.
Kubwa ni kwamba leo kulikuwa na kikao cha halmashauri ya mkoa, na halmashauri ya mkoa ilikuwa ina kazi ya kupokea maazimio ya kikao cha baraza la mashehe mkoa kilichofanyika siku ya tarehe 19 mwezi huu, kikao ambacho kilitoa maazimio ya kumsimamisha aliyekuwa katibu wa ofisi hii, katibu wa mkoa wa BAKWATA Ustadhi Ahmadi Saidi Khairallah, kutokana na makosa yake mbalimbali. Baraza la mashehe lilichukua nafasi yake kama kitengo cha watu wenye dhamana ya kuchunga nidhamu ya dini katika mkoa huu. Walishindwa kuridhishwa na mienendo ya matendo ambayo yalikuwa yakifanywa na kiongozi huyo, na baraza la mashehe mkoa wakachukua hatua ya kumsimamisha. Na leo kumefanyika kikao cha halmashauri kwa ajili ya kupokea ripoti hiyo, lakini pamoja na kupokea ripoti hiyo, halmashauri wameamua kumpa nafasi Bwana Muhammad Omar Bafadhili ya kushikilia ofisi hii wakati tunasubiria maelekezo kutoka kwa katibu mkuu ambaye ndio mwenye dhamana ya kukaimisha, ndio mwenye dhamana ya kuteua makatibu wote wa mikoa na wilaya. Waislamu tunasema tustiriane. Waislamu tunasema tustiriane sababu nyinyi wanahabari. Hatuwezi tukasema kwamba kafanya hili na lile na lile, lakini amefanya makosa ambayo hayastahili kuendelea kubaki katika nafasi yake kama kiongozi. Naomba kuwaasa pia Waislamu mkoani Morogoro kwamba takriban tangu tarehe 16 mwezi huu mpaka jana mihemko ilikuwa ni mikubwa sana kutokana na tukio lililokuwa limetokea, lakini nawaambia kwamba ofisi inaendelea kuchukua hatua stahiki kuhakikisha kwamba nidhamu ya dini inaendelea kubaki salama. Lakini pia nitoe wito kwa viongozi wengine, licha ya kuipitia katiba, lakini Uislamu wetu wenyewe unatuelekeza. Huwezi ukawa kiongozi alafu ukakosa nafasi ya kutojitambua. Kiongozi ukikosa kujitambua, basi lazima ukutwe na majanga makubwa. Unasema kwamba viongozi waliobakia, kuweni na mfumo wa kujitambua, kwa sababu wewe kiongozi ni kioo. Tumeeleza hivyo, almu'minu mir'a, kiongozi ni kioo, muumini yoyote ni kioo, Muislamu yoyote ni kioo chema ambacho natakiwa kuigwa kwa watu. Sasa unapokwenda ndivyo sivyo, basi lazima utafute sura ambayo itakuwa haisomeki katika jamii.
Na nimepokea barua ya wajumbe wa halmashauri BAKWATA mkoa na kunipa dhamana ya kukaa katika nafasi ya uongozi wa kukaimu nafasi ya ukatibu wa mkoa wa Morogoro, lakini tunasubiri mamlaka zaidi ya juu, makao makuu watasemaje kwa hili. Kwa hiyo kwa leo sina mengi zaidi, ni haya tu, kwa sababu wajumbe wamenipendekeza na mimi nimeridhia na wameniona ninafaa, wakaamua wanipe nafasi hii. Kwa hiyo napenda kusema kwamba Tuko pamoja, tutashirikiana nao pamoja, tutashirikiana na Waislamu kwa ujumla ili kuendeleza gurudumu la Uislamu liende mbele.
Mtazamaji wa Zainab Online TV, kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe ili tuendelee kwenda sambamba zaidi. Na mimi ni Hudi Hudi wa Zainab Online TV.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.